Automatically spirit ya Raila Odinga iliingia kwa Sifuna. Mr. Speaker, nani nyamaza. Edwin Watenya ameshika mimba na anataka azae. Wacha Sifuna azae, wewe Mudavadi ngojea 2032 ndio uzae. Final, Mr. Speaker.
Tumbo yake kwanza ni kubwa, atazaa wapi?
Mr. Speaker, final. Aspirant wa 2027 pale Orera Ward, ambaye pale kutakuwa na kivumbi. Ruto anataka kujua hiyo ward election itaenda aje, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mada imekuja kwa flow, mada tatu na nitaenda nazo mbio. Kijana yetu Edwin Sifuna, imekuwa muda mrefu, Mr. Speaker, pale Western viongozi wanachipuka, wanaanza kupigana, hawaelewani. Serikali inatuma pesa kwa viongozi kadhaa, wanaanza kung'ang'ana, inabidi walio wanagawanyika. Natembeya alikuwa juu, Sifuna pia akatokea, na Natembeya akaona Sifuna ni ndugu yangu na Waluhya bado wanahitaji mwelekeo, na wale watu wamebuild Sifuna ni ODM, kumtoa kwa SG, kumtoa kwa kamati na kumtoa kwa kiti yake ya Senate yenye baba mwenyewe alimpea na mikono yake. Wao unafikiria Raila mahali amelala na mnateza Sifuna, na Sifuna ndiye alienda kuchukua spirit ya Raila Odinga pale India. Mnafikiria hiyo spirit inaweza ingia kwa Oburu ama inaingia kwa Sifuna direct? Sifuna ndiye alibeba Raila Odinga na Sifuna ndiye alishukisha Raila Odinga pale Jomo Kenyatta. Sio hiyo noto. Wewe umesoma na una record. Ungefanya university ungekuwa mtu wa akili sana.
Tell them, tell them.
Mr. Speaker, sisi kama Waluhya tumejipanga na kijana yetu ambaye anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Na ndio tumesema pale Western, sisi kama Waluhya, Mudavadi alikuwa deputy president, vice president.
Ilikuwa vice.
Nani pale Moody Awori alikuwa vice. Wamalwa kijana alikuwa vice. Ile kitu hatujai kalia ni president. Sisi hatutaki deputy president saa hii, tumeambia Sifuna. Na sisi kama Waluhya, Kakamega County tuko na wananchi 1.1 million au 1.1, nimewaambia hapa kwa kamera. Kila mtu atumie Edwin Sifuna 10 10 10 10 10 10 ya kampeni. Sisi wenyewe tutachangia kijana yetu atembee Kenya mzima, atafute marafiki.
Sasa baba alichangiwa.
Na Mr. Speaker, sisi hatuchagui mtu kwa sababu amejenga ghorofa, ati kwa sababu amejenga boma the best. Tunachagua mtu kulingana na akili ya mtu. Barack Obama akiwa Amerika, akiomba senator, alikuwa anavaa mtumba pale Amerika. Manifesto yake wazungu waliamini wakampea senator. Kutoka kwa senator, president term ngapi? Mbili. Sifuna hii miaka ako nayo ni ile Barack Obama alikuwa nayo. Sisi hatutaki ODM ianze kusukuma Oparanya. Mr. Speaker, umeoa wanawake watatu, umeweka kwa boma, umekaa nao miaka 10, wajaishika mimba. Umetembea nje, umepata kamsichana, umeweka, umekula yeye ameshika mimba, umeleta kwa boma wanawake watatu hawa wanaambia huyu mwanamke ambao umepea mimba, ati wewe usizae, ngoja mimi nishike mimba, na umekaa na yeye miaka 10 hajaishika mimba.
Umenyamu
Hivyo hivyo ndio Wetangula na Mudavadi wametufanya Western, wajaishika mimba ya Waluhya. Edwin Watenya ameshika mimba na anataka azae, wacha Sifuna azae, wewe Mudavadi ngoja 2032 ndio uzae. Final, Mr. Speaker.
Tumbo yake kwanza ni kubwa, atazaa wapi?
Mr. Speaker, final. Nataka niambie zile vitengo zimesimamia usalama. Aden Duale ni waziri na ina